Gilly Bonny Online TV.
Mimi naitwa Azim Dewji. Kabla ya wiki tatu niliongea kwenye ofisi za BAKWATA mbele ya Rais Mwinyi kwamba mwezi Ramadhani unakuja na sisi Waislamu tunatakiwa tusiwe tunaongeza bei ya vyakula. Maanake tunapoongeza bei ya vyakula tunaleta shida kwa wananchi wenzetu. Kwa hiyo nikaona bei zikapanda na bado kukawa na shida. Sasa mimi kwa utafiti wangu niliofanya nikapata maharage kutoka Songea. Kuna rafiki yangu pale anaitwa Hussein Dala, akaniambia atanitafutia maharage, kwa hiyo akanitafutia maharage. Nimefika hapa mpaka shilingi 2400, 2500. Sasa mimi nimeamua, najua kwamba maharage nauza shilingi 3500, sehemu nyingine mpaka 4000 kwa kilo moja. Lakini nimeamua kuwasaidia Watanzania wenzangu. Tutakuwa tunauza kwenye stesheni hii maharage kwa shilingi 2800. Na kwa 2800 sio kwamba natoa sadaka, sitoi sadaka hata senti 5. Kwenye 2800 kuna faida bado ya shilingi 200 kwa kila kilo. Sasa nataka niwafahamishe wafanyabiashara hii, kwanza ieleweke, sio biashara yangu. Mimi nataka kuwajaribu kuwaambia wafanyabiashara wengine kwamba wanaweza wakauza maharage kwa shilingi 2800 au 3000 na bado wakapata faida kubwa. Kwa hiyo tutakuwa tunauza maharage kwa shilingi 2800 na vile vile tutakuwa tunauza sukari kwa shilingi 2800 kwa kilo. Saa nyingine sisi tunataka kulangua bei ifike mpaka shilingi 4000 wakati inawezekana kuuzwa hata kwa shilingi 3000. Baadaye inaonekana kwamba maisha yamekuwa ghali, rais huyu amekuja ametufanyia maisha ghali, lakini si kweli. Sisi wenyewe tamaa zetu ndio zinatufanya tuwe tunalangua. Naamini kabisa kwenye Ukristo tunapoambiwa kwamba muangalie jirani yako, au kwenye Muislamu unapoambiwa muangalie kwanza jirani yako, hawana maana kusema muangalie. Maana yake uhakikishe kwamba amelala kwa kushiba, sio amelala kwa njaa, ndio maana yake. Sasa sisi vile vile wafanya biashara tujue kwamba mtu yote analala kwa njaa kwa ajili bei ni kubwa, basi wewe ndio unayebeba dhambi. Tusiwe tunabeba dhambi, tujaribu kuchuma neema za Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo nikaamua tufanye hivyo. Kwa hiyo Mungu akijalia kwamba sio tu mwezi wa Ramadhani, mwezi wa Ramadhani ukisha, inshallah tutaendelea kwa miezi mitatu ijayo ili Watanzania wafaidike, na Watanzania wakifaidika basi ni furaha kwa wote. Sasa naelewa wazi kabisa kwamba kufanya hiyo kutakuwa na watu watakuja na maswala na hoja tofauti tofauti, lakini ukweli ni kwamba mtu yote anapofanya jambo zuri basi kuna watu wengi wanampinga na watu wachache sana wanaunga mkono kwa yule ambaye anataka kufanya mambo mazuri. Kwa hiyo naelewa kwamba watakuja wengine watakuwa na maneno mbalimbali tofauti, lakini hiyo ni sehemu ya jamii kwamba mwingine ana appreciate, mwingine anakuwa ana bei.
Labda unawaambia nini sasa wale wafanyabiashara ambao wana tabia ya kupandisha bei ya bidhaa hasa kama hivyo ulivyosema maharage, sukari, hasa katika kipindi hiki cha Ramadhani?
Mimi nasema sio kipindi cha Ramadhani, hata siku za kawaida kwamba haitakiwi, lakini Watanzania waelewe kwamba mwezi wa Ramadhani unapofika, sio Tanzania tu kwamba bei zinapanda, ulimwenguni kote kwenye nchi za Kiislamu bei zinapanda. Kwa hapa sio kwamba ni hapa, kila pahala, lakini si sawa sawa. Mwezi wa Ramadhani hasa sio vizuri kuweza kupandisha bei na kuwakandamiza wananchi. Lakini hata siku za kawaida haitakiwi kuwa na bei kubwa tofauti ya shilingi 1200 kwa kilo, ni hela nyingi sana. Na sisi tumeamua kwamba tutakuwa tunauza Kilo 5 5, kilo 5 ya sukari na kilo 5 ya maharage. Hatutakuwa nauza kilo moja moja. Kwa hiyo kilo 5 ya sukari au kilo 5 ya maharage itakuwa shilingi 14,000. Tutaanza kuuza kuanzia leo mchana, kesho Jumapili mpaka hiyo miezi ambayo tutakapofunga baada ya miezi miwili mitatu. Na hii si baada ya miezi miwili mitatu sukari naye itakuwa imeshaanza kuzalishwa nchini, kwa bei itashuka chini. Na madhumuni yangu ni wazi kabisa, naomba tuangalie namna kuweza kuwasaidia Watanzania wenzetu ili waweze wakanunua hizo bidhaa adimu. Hivi naona kwamba kwa jumla bei inayouzwa ni elekezi ya serikali, lakini nilivyosema awali kwamba watu wengine wanakuwa na tamaa ya kuweza kuchuma zaidi, wakifikiria kwamba bado watu wengine hawaelewi kwamba kuna sukari ya kutosha. Naamini kabisa kuna sukari ya kutosha ya kuweza kuwapatia kila mtu. Kwa hiyo wasio na tamaa ya kuweza kujaribu kutafuta au kuuza kwa bei kubwa. Kwa kweli tumeingia kwenye mfumo huria, hakuna bei elekezi kwa vyakula. Mtu anauza kwa bei ambayo anaona ni sawasawa. Lakini mimi nasema, nilishawahi kusema utu, uhuru ina mipaka, na mipaka ya uhuru ni utu. Hata kwenye biashara kuna kuwaga na utu. Huwezi ukachukua kitu cha shilingi 3,000 alafu kauza kwa 3,500 au kauza kwa 4,000. Kwa hiyo kila mtu anatakiwa ajue kwamba sio tu kwamba anauza hapa basi ameisha. Itabidi amjibu na Mungu kwamba mtu fulani alilala na njaa kwa ajili wewe ulikuwa umeongeza bei akashindwa kununua. Kwa hiyo tujue kwamba kila mtu anatakiwa ajaribu kumsaidia, na tumekuja duniani hapa kuja kuwasaidia wenzetu, hatujakuja hapa kwa ajili ya sababu yoyote nyingine. Kwa hiyo naomba tu, na kiongozi wetu Imam Ali ndio amesisitiza kwamba tuwe tunasaidia wenzetu. Kwa hiyo ndio maana tunataka kumfuata yeye na kuhakikisha kwamba tunaweza tukawasaidia Watanzania wengi. Kwa sasa hivi kwenye godani tunayo tani 60 za maharage, lakini ziko njiani, zingine zinakuja. Lakini kwa sukari nimehakikishiwa kwamba hata nikitaka tani 1,000 nitazipata. Kwa hiyo sukari sina shida nayo, shida iko kwenye maharage. Lakini vile vile nataka muelewe kwamba sukari, nilishasema siku za nyuma, sukari inaliwa kwa vijiko, labda vijiko viwili au vitatu asubuhi au viwili vitatu jioni, na kila mtu anapigia kelele sukari, lakini sukari watu wengi wanatumia chai bila sukari, lakini watu hawazungumzie maharage ambayo tofauti yake ni shilingi 1,000, 1,400 kwa kilo, ambacho kinaliwa zaidi kuliko sukari. Kwa hiyo tuwe tuangalie kwamba tusiwe tunafuatilia tu sukari, tuwe tunafuatilia na bidhaa zingine ambazo zinaliwa kwa wingi na kwa watu wengi.
Mmejipangaje kudhibiti wale wafanyabiashara wadogo wadogo wa mitaani ambao huenda wakatumia fursa hii kuja kuchukua sukari kwa kilo moja 2800 na kwenda kuuza bei zile zile za 4000 mpaka 4500? Mmejipangaje hapo?
Kwa kweli hii sio sasa, haiko mikononi mwetu. Hatuwezi tukawa polisi wala hatuwezi tukawa kazi yetu ni kuhakikisha kwamba tunawauzia, na nitawashukuru sana kama nyinyi mtaweza kuwatangazia wananchi, wanaweza katoka sehemu mbalimbali wakaja tuongea asubuhi saa 4 mpaka saa 11. Kutakuwa na vijana watakuwa wanauza hiyo mchele na nini hiyo maharage na sukari.
Narudia tena hapo hapo kwamba nafahamu wewe sio polisi wala sio mamlaka, lakini ikatokea mtu akaja hapa akachukua una tani 1000, mwingine akaja akachukua tani labda 500, akawa na kisingizio cha kwamba anakwenda kutumia kama ambavyo nyinyi mmekusudia kwamba kila mmoja aweze kupata bidhaa hiyo kwa bei ambayo iko chini. Huyu akichukua tani 500, mwingine tani labda 400, huoni kama atamfanya yule mwenye kuchukua kilo 5 akashindwa?
Hapana, tutakuwa tunamuuzia kila mtu sio zaidi ya mfuko moja yenye kilo 5 ya sukari na kilo 5 ya maharage.
Vile vile ningependa kumshukuru diwani wetu Bwana Kesi, karibu. Karibu. Yeye vile vile ametupatia ushirikiano, ndio maana tukapata ile banda, na nawashukuru watu wa jiji vile vile nilipowaeleza nia yangu, na wao wakawa haraka haraka kutupatia hii eneo ambaye haimbuguzi mtu yote. Umeona amekaa vizuri tu, lakini kila mtu yuko tayari kumsaidia Mtanzania mwenzake.
Naitwa Abdul Khairi Mohamed Kesi, diwani wa kata ya Kisutu. Napenda kushukuru serikali kwa kuona bidhaa zote ambazo zinahitajika kwa wananchi na kutumika katika mwezi huu wa Ramadhani zikiwa zipo sokoni. Hali kadhalika, cha zaidi ni kumshukuru ndugu yetu Azim Dewji kwa tukio alilolifanya hili la kuona kuuza sukari kwa bei elekezi, bei ambayo serikali imetaka kwa 2800 na maharage kwa 2400. Hii yote ni kutaka kuona jinsi gani wananchi wanapata huduma ile ambayo serikali inataka. Nimekuwa nikitembea kwenye maduka katika kata hii ya Kisutu na kata nyingine, sukari ni 3000, 3300 mpaka 3500. Ukienda Magomeni 4000. Kwa hiyo tuwaombe wananchi watumie fursa hii ya kuja kununua na kupata mahitaji yao kwa bei ambayo serikali imeona, na ndugu yetu Azim kwa moyo wake na kutokutaka faida kupita kiasi, kuweza kutengeneza faida ambayo itaweza kulipa wafanyakazi, kulipa umeme na kufata bei elekezi ya serikali. Kwa hiyo nipongeze sana serikali kwa kuona vitu vyote hivi, sukari, ukipita kwenye masoko kuna sukari, vitu vyote mahitaji muhimu kwa mwezi wa Ramadhani vinapatikana, tende. Tumpongeze sana Mheshimiwa Rais kwa kuona iko dhima na haja ya kuona ndugu zetu Waislamu na wale wasiokuwa Waislamu na ambao wako katika mwezi wa Kwaresma wanapata huduma zote za kijamii kwa bei ambayo iko pungufu na kulingana na hali halisi tulikuwa nayo wananchi, kuona tunapata huduma zote kwa ufasaha.
Kwa majina naitwa Jonas Turuka, mkazi wa Dar es Salaam. Napenda kuchukua fursa hii kusema nimshukuru mfanyabiashara ambaye ametambua na kuona thamani ya wananchi wenye kipato cha chini kwa kufuata maelekezo ya serikali kwa kufanya biashara zake kwa kufuata bei elekezi. Kwa sasa hivi wafanyabiashara wengi sana, serikali inatoa maelekezo kulingana na mtazamo wake, lakini namna wafanyabiashara wanavyoyapokea yale maelekezo nafikiri anashindwa kuyafanyia kazi. Kwa hiyo mimi nimshukuru sana. Lakini naamini sio kwamba anafanya kwa sababu ya mifungo tu hii labda ya Kwaresma na mwezi mtukufu, lakini naamini kwamba itakuwa ni biashara endelevu. Lakini pia nimuombe katika jambo hili ambalo ameamua kulifanya kwa kutii maagizo ya serikali, kuzingatia sasa kwamba huduma hii anayoitoa iende moja kwa moja kwa wale wananchi wenye kipato cha chini, kwamba namna pakeji zake ambazo atakuwa akizifanya, vipimo vyake vya kuwauzia, basi ziende kwa watu wadogo wadogo, kwa sababu inaweza ikatokea walanguzi vile vile wakatumia fursa hii, mtu anachukua labda tani 20 30. Sasa sijajua kwenye hilo amejipangaje kudhibiti sasa kwenye uuzaji wake. Lakini pia kwa serikali nitoe rai, serikali inapokuwa inatoa maelekezo ya bei hizi, nafikiri inakuwa na mamlaka ya zile ambazo zinasimamia sasa zile bei elekezi. Nafikiri nao wajipange sawa sawa, kwa sababu kama huyu kaweza kufanya hivi, kumbe inawezekana. Ila sasa kwa sababu ya tamaa ya wafanyabiashara inakuwa ni shida kidogo. Kwa hiyo niombe serikali iweke nguvu kwenye wasimamizi wake, wafuatilie hizi bei, kama yeye anaweza kwa maana ndani ya hiyo bei anayofanya anaweza kupata faida. Kwa hiyo wasimamie vizuri hawa wafanyabiashara kupitia vyombo vyao wenyewe, waweze kupata hizo huduma tukazipata kwa bei ambazo zinatakiwa. Nafikiri yakuwa ni hayo.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.